La Ang'ata Barikoi katika kaunti ya Narok kufuatia machafuko na vurugu yaliyotokea Jumatatu na kusababisha vifo vya watu sita akiwemo mtoto wa miaka 8 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Mzozo ulitokea wakati ambapo kufuatia mzozo wa ardhi yenye ekari 6,000 humo. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alizuru eneo hilo na kuamuru uhamisho mara moja wa maafisa wote wakuu wa polisi katika eneo hilo, huku pia akiwahakikishia wakazi kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya maafisa wote watakapopatikana na makosa. Mwandishi wetu Sheila Chelangat ana uketo wa taarifa hii.
Katika eneo la Ang'ata Barikoi bado kumetanda huzuni. Vumbi la machafuko ya jana bado halijatulia. Watu sita akiwemo mtoto wa miaka 8 walifariki huku wengine kadhaa wakiendelea kupokea matibabu hospitalini.
Enda uone maiti yenye wako mochari. Ni wangapi walipigwa kichwa? Wote wanne out of six. Six. Four walipigwa kichwa. Na ni amri ya Jupiter alisema piga uue, lakini upige kichwa.
Chanzo cha mzozo kilikuwa kipande cha ardhi cha ekari 6,800 kinachodaiwa na familia 448 ambazo zinasema zinamiliki hati miliki tangu mwaka 2002. Matukio haya ya hapo jana yakimlazimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzuru Ang'ata akiwa ameandamana na mkuu wa DCI Mohamed Amin na viongozi wengine wa eneo hilo.
Ati watu sita wakufe na wanajulikana ni nani walipiga, si ati ni adui, na wako tu kwa Kenya hii wanapumua, wawachiliwe hivi hivi? Aji bana, it's not possible. Hiyo hatuwezi kubali.
Kanja akitaja kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa na kuwa maafisa waliohusika katika vurugu hizo katika eneo hilo watachukuliwa hatua.
Nimesikia nyinyi wenyewe mumesema tuko hapa, tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin, huyo utoe hapa, apeleka huko kwako headquarters huko.
Viongozi waliokuwemo wakisema kuwa hawataruhusu suala hili kumalizika tu kwa maafisa hao kuhamishwa, ila pia wanataka suala hili kufikishwa kotini ili haki itendewe walioathiriwa.
Tunataka by the time tunakuja kufanya mazishi, hiyo watu tuambiwe wameshafika kotini, ndio sasa angalau tunasikia kitu inaendelea.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.